For your brother Aaron and his sons, Nadab, Abihu, Eleazar, and Ithamar. Set them apart from the rest of the people of Israel, so they may minister to me and be my priests. Verse number 2. Make sacred garments for Aaron that are glorious and beautiful. Instruct all the skilled craftsmen whom I have filled with the spirit of wisdom. Have them make garments for Aaron that will distinguish him as a priest set apart for my service. May God bless the word.
Amen. Kiswahili haraka haraka sana, haraka mno.
Mstari wa kwanza. Nawe umlete kwangu Aroni ndugu yako pamoja na wanawe Nadabu, Abihu, Eleazari na Ithamari. Utawateua miongoni mwa Waisraeli ili wanitumikie kama makuhani. Utamshonea ndugu yako Aroni mavazi matakatifu ili apate kuonekana mwenye utukufu na mzuri. Waagize mafundi wote ambayo nimewapa maarifa wamtengenezee Aroni mavazi ili awekwe wakfu kwa ajili ya kazi ya ukuhani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote siku zilizopita tumepitia. Amina. Na leo hii ikawa ya kwamba we have assembly na wote tumekuja. Praise God. Wote ambao wanaweza kuwepo, wote ambao maana Mungu alimwagiza Musa akafanya jambo, agizo fulani, na hivi wote tuko mahala hapa. Amen. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo nataka nikubariki, nikwambie yeye ni Mungu. Yale unayofanya leo haujaanza leo, yalikuweko, tunafuatilia. Sema amina. Haleluya. So hivyo ni agizo tumepata that we come together. Meaning, I want to tell you something. Niliwahi kusema na nitarudia. Niseme nisiseme? Jamani, mko tayari? Wale tuna wazazi, wale tuna nini? Na nyinyi wote tuna wazazi. Kama wazazi waliondoka, kuna wale wa kutangulia. Neno la Bwana linasema aje? Praise Jesus. Watu wengine wamekosa kubarikiwa mahali. Haleluya. Watu wamekosa kupata biological blessings. And this is what I want to say. Instead of going for blessings, they have claimed what they have given their parents. I'm here to remind you once more. Your parents are dumping pits. Kama unaenda unampatia yako 200, 300, unaenda unampatia nguo, unampatia viatu, hata ulimjengea nyumba, hata ulimfanyia hiyo. Ilikuwa ni wakati huo. Makosa utakayoifanya na yale ambayo umefanya jana na juzi na unapanga pia kuifanya. Those things cannot be used for your father to bless you. Hamtaki niseme huko? Hiyo vitu ulipatia baba yako na mama yako na mzazi. Usifanye makosa kumoyo wako kukudanganya ati kwa sababu huwa nampa itaenda tu mikono sana, najua mimi nampatianga. No. Usiwahi kujaribu. Siku ya kubarikiwa ya baba yako kukubariki ama anataka kukufanyia kitu fulani haiguzane na vyote ulivyovitoa. Vitu hivyo vimeingia dumping pit, havistahili kurudi kutoka kwa jalala. Kama una mindset kama hiyo, badilisha dakika hii. Dr. Loboka anavyosema, vitu umepea baba yako huwezi kuvidai, ndio vikubariki, ndio akugawie shamba, ndio akuzungumzie baraka. Nothing.
Utatoka tupu bure. Siku ya kukubariki, maneno hayo huwa very fresh, fikira fresh, assigned on a blessing day. Amen. Hata baba yako mwenyewe asikudanganya, ah, wewe najua hata ukipata utanipa. Huwezi, utaenda tupu. Hata ndugu yako na dada yako atakapokuja na shilingi 20 atabarikiwa baraka zote, wewe hautapata because it is fresh. Amen. Siku ya baba yako kunena juu yako inatakikana iwe siku ambayo ni ya kipekee, na kuna nini unataka akubariki kupita kwa hayo. Usiseme unampatianga, hamna ya kumpatia wakati huo with a specific reason itafanyika. Mnanipata ama nimeenda sana? Jamani, mmenipata mimi? Yes. Kwa hivyo wazazi wote ambao wako dunia hii, nataka nikwambie vyote uliompatia vilikuwa vimeingia kwa compost, lakini unakusudia ubarikiwe, kuja na makusudio ya kubarikiwa at that very the day. Amen. Amen. Haya, angalia jirani, mwambie unaona makosa ile unafanyanga, ndio unazeeka bila plan.
Unazeeka bila plan.
Ukipanga unataka ubarikiwe na baba yako, panga vizuri na usiende na knowledge ya knowledge nyingine ya kusema ninampatianga ama nilikuwa nikimpa. Utakufa masikini tena miguu juu. Baraka zako zitachukuliwa na mtoto mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Sina nia mbaya, niko ninahubiri injili ambayo mlisema niilete huko. Haleluya. Bwana atukuzwe sana. Wale wanaoandika, andika the book of andika hii. Nataka niende haraka, sitaki kwenda sana, maana msije mkachoka tu. Najua Nairobi mnachoka. Sasa Nairobi mtachoka, lakini hamna nguvu za ajabu. The very first thing that God requires about the ministry of a priest. Write down. The very first thing that God requires about the ministry of a priest. Exodus chapter number 40 verse 15. Aha, inayofuata. That was number 8. Number 9, why the anointing must not touch the flesh of the priests. That is number 9, why the anointing must not touch the flesh of the priests. Exodus chapter number 30, verse 31 to 32 speaks to that. That is number, we are going to number 10. What the priests must do in order for the sanctuaries of garments. Sorry, what the, that is another, what the priest must do in order for the sanctuation of generations to be imparted. What the priests must do in order for the sanctuation of the generation to be imparted. Exodus 29, 29, 30. The significance, number 11, the significance of 7 days in the process necessary for consecration unto divine service.
That's number 11. Son inherits the blessings. The son inherits the blessing. Hapa mtoto anachukua baraka. Mtoto anachukua baraka. Baraka anataka, not kuchukua, kumiliki. Kuna umiliki wa baraka. Kuna umiliki wa nini? Wa baraka. Umiliki. Kuna kuchukua na kuna kumiliki. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. So andika sons inherit the blessings. Soma nami kitabu cha Isaiah 61:3 inasemaje? The Bible reads, Kiswahili weka tayari. The Bible reads, fathers must provide garments for their sons by their praise of the sons' obedient service. Kiswahili? Yes. Isaiah 61 verse 3 nasemaje?
Isaya 61 mstari wa 3 inasema hivi: Niwape wale wanaoomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya moyo mzito. Nao wataitwa mialoni mwarobuni aliyopanda Mwenyezi Mungu kuonesha utukufu wake.
Haleluya. Akionekana baba hivi ta vilio vinakwisha. Oh, mnapenda kuimba lakini neno hamupendi. Ninawaona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani hili ni neno limejificha. Akiondoka baba hivi na asionekane akiwa uchi, baba ana mavazi. He is there to provide the garments. Hallelujah. Kwa hivyo akiondoka hivi, wote ambao wamepoteza sonship, wote wamepoteza blessings, wote wamepoteza direction, wote wako uchi, wanafunikwa uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Maana baba hakuji bila mavazi. Kila apitapo yeye ana mavazi, kivuli chake kina mavazi, hakiko bila mavazi. Kwa hivyo kibali kina baba, na akipita hivi kibali hiki, aliye well connected to the Father, yeye kilio kinakwisha. Praise the Lord. Kwa hivyo akipita hivi, akitokea kutokea pekee, mavazi yake na kivuli chake kina maana kubwa kwa mtoto. A son that is connected rightly, mtoto huyo hawezi akapita kwa kivuli cha baba pasipo mafanikio. Praise God. Bwana Yesu atukuzwe. Maana baraka zinakuja, vilio vimebadilika, malalamiko yanakwenda, vitu vinaanza kuinuka vipya, vinachipusha vitu vya furaha, vinaondoa huzuni katika mioyo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko hapa waliowana, chochote kilichokukutesa kama sipo leo hakiwezi kukutesa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yameonekana na mambo hayo yakiwa haina jibu, maana umetafuta jibu usipate. Nimeonekana hapa, hata kama sitalitaja, nataka kuambia jibu litaonekana na unakuwa nalo, sio kesho, leo tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie, ana mavazi yeye. Kuna watu wamesumbuka na mambo ya kijamii, kuna watu wamesumbuka pengine na mapato ya kwao, kuna wachungaji mnasumbuka na huduma. Baba kaonekana, vilio vinaondoka. Nasema vilio vinaondoka. Nasema vilio vinaondoka kwenye jamii inaondoka. Nasema vilio vinakwenda katika maisha yako, vinaondoka katika maana ana mavazi. Haleluya. Hajakuja bila na mavazi yake, it is soaked in the anointing. Jina la Bwana libarikiwe. So aliyo mwana, yani kuna jibu. Father is a provider. Jina la Bwana litukuzwe. Wale walikucheka, wale walikusengenya, wale waliona wewe si kitu, enda waambie leo nimegusa mavazi ya baba yangu. Praise the Lord. Usikae wewe ni yatima, wewe si yatima. Watapanga wafanye kitu wanataka kukifanya, lakini sauti hii unaisikiza haitoki kwa mchumba wa kwako, haitoki kwa kazini yako, haitoki kwa mchungaji mwenzako. Baba yako rohoni katamuka yasiyowezekana yaliyokukusumbua, leo ufanikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka nikwambie wale ambao hawana baba wana shida, maana hawana vazi, hawana anointing ya kutosha. Usisumbuliwe na mtu yoyote ule. Haleluya. Bwana tukuzwe sana. Wakati mambo inakukaba, kuna kitu cha kusema. Praise God. Bwana tukuzwe sana. Hebu rudia kusoma mstari huu. Watu ni kama hawataelewa ninaenda wapi, natoka wapi.
Kitabu cha Isaya 61 sura ni ya 3. Ninasoma kwa uwezo wa Mungu. Niwape wale wanaomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
Mafuta ya nini? Kanisa, mafuta ya nini? Suseme mafuta ya nini? Nimesema ya huzuni. Kuna vitu vinageuzwa ndani mwako. Aha.
vazi la sifa badala ya moyo mzito.
Moyo mzito, kwa jina la Yesu, moyo mzito toka. Unasema toka kama wewe unakula kule, nasema moyo mzito toka. Yes. Kama umekuwa na moyo mzito leo inaondoka. Haleluya. Ni wale hata asubuhi ya leo ulisema sina mbele wala. Praise God. Leo hii nataka nikwambie utakuwa na msimamo, utakuwa na mbele na aha, tuendelee.
Nao wataitwa mialoni madhubuti
Mialoni. Nani wakina mialoni? Praise God. Mialoni madhubuti.
aliyopanda Mwenyezi Mungu kuonesha utukufu wake.
Kuonyesha nini? Utukufu wake. Haleluya. Utukufu na heshima Bwana. Ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Baba. Ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Uko duniani kwa sababu ubebe utukufu wa Mungu. Haleluya. Na kubeba utukufu wa Mungu lazima uonekane mtu wa dhamana. Lazima uonekane mtu huyo anavutia. Lazima uonekane kwa kweli you are inspiring many. And this is because you are carrying the glories of God.
Kaweka tu kwa kitu kingine, hamna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo ukae chonjo kwa mambo haya. Nariba usika, andika. What must his sons also to do? What must the sons also to do? What must sons also to do? What must the sons also to do?